Jambo la pili, ayuha almuslimun, ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika alilihusisha katika masiku haya 10 ni mashru'iyati al-i'tikaf fi al-masajidi. Mtume alayhi salatu wasalam aliwafundisha Waislamu ibada ya kujifungia ndani ya misikiti, ibada iitwayo i'tikaf. I'tikaf ni kuifunga nafsi ndani ya msikiti, ikawa imepata faragha nafsi ile na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi iwe mbali na mambo ya ibada, mambo ya dunia. Nafsi ijitoe katika mambo ya starehe za kidunia, mabiashara, maladhat, starehe za dunia zote zinakaa kando. Maalum jambo hilo katika masiku haya 10 ambayo yanatuingilia hivi sasa. Taqulu ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha fima rawahu Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fil ashr al-awakhir hatta tawaffahu Allah. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoingiliwa na haya masiku 10 ambayo yanatuingilia hivi sasa, alikuwa akiingia katika ibada ya itikafu. Hii ni ibada aliyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama qawlan wa amalan, kwa kauli na amal. Hakusema tu watu wafanye itikaf, bali hata yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na ibada ya itikaf amilahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laysa fi am wala fi amain, bal hatta tawaffahu Allah, mpaka alipomkhtari Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukua duniani. Aliendelea kufanya ibada ya itikaf mpaka kufa kwake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, halafu ibada hiyo ya itikaf hata wakeze ambao walikuwa wakifanya itikaf na yeye akiwa hai, baada ya kuondoka duniani, na wao kadhalika wakawa bado wanaendelea na ibada ya itikaf ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ibada makhsus aliyoihusisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fil ashr al-awakhir. Akawahimiza Waislamu kadhalika na wao waige mfano wake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo kila Muislamu aliye na fursa, aliye na nafasi, ambaye hana pingamizi yoyote, hana uzito wowote wa kuingia katika ibada hii, hii ni ibada adhim. Atakayenuia kuingia katika i'tikaf fil ashr al-awakhir min Ramadhan, anaanza kwa kutia nia, anatia nia ya i'tikaf, kisha yuingia katika ibada hiyo ya i'tikaf fi lailati 21 min Ramadhan, katika usiku wa 21 wa Ramadhan. Magharibi ya usiku huo tayari yeye yupo msikitini, ashaingia msikitini na vile vitu vyake na mambo yake ambayo yatakuwa yatamsaidia, min at-ta'am al-qalil wa sharab wa min az-zad alladhi yu'inu fi adai hadhihi al-ibadati al-'azima. Anakuwa na vitu vyake maalum na nguo zake kidogo anaingia nazo msikitini ili atekeleze ibada hii kuanzia mwanzo wa usiku wa 21. Magharibi ya 21 tayari upo msikitini, hutoki tena hapo mpaka magharibi ya Lailatul Eid. Ikitangazwa kwamba mwezi wa Eid umeonekana, ile magharibi yake ndio inakuwa mwisho wa itikafu yako. Hakadha faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na sahaba zake na wakeze baada yake kuondoka sallallahu alayhi wasallama, kadhalika wakaonesha utukufu wa ibada hii ambayo ameifundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bila shaka, ayuhal muslimun, kila muislamu ambaye mbele yake fursa hii ipo, vijana ambao hawana kazi, vijana ambao hawana mashughuli yoyote ya kuwashughulisha, waume kwa wake ambao hawana mashughuli ya kuwashughulisha, na nafasi kama hii ipo, na misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala imejazana, yote ipo wazi, imefunguliwa, nafasi iko mbele yako, fursa adhimu ipo mbele yako kuyatekeleza haya aliyoyatekeleza na kuwafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.